E Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya jioni hii ya baraka ambayo umetupa. Tuko hapa e Bwana kusikia kutoka kwako. Tunaomba e Bwana utulivu katika roho zetu na nafsi zetu e Bwana. Tunaomba Jehova ule utukufu uliouficha kwenye neno lako Bwana ukaufunue kwa ajili ya kuponya familia zetu, maisha yetu, ndoa zetu e Bwana mabwana, na hata utumishi ambao umetupa Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi kama tunavyofahamu kwamba kichwa kinachobeba somo letu kinasema E Bwana nipe kuijua dhambi yangu. E Bwana nipe kuyajua makosa yangu. E Bwana nipe kuijua dhambi yangu. E Bwana nipe kuyajua makosa yangu. Na mistari ambayo tumekuwa tukienda nayo ni ile Zaburi ya 51 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo anasema namna hii: E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikueleza juzi jana kwamba hakuna kitu kigumu katika maisha yetu sisi wanadamu, mimi, wewe na wengine wote wa aina ya kwetu. Hakuna kitu kigumu kama mtu kutambua dhambi yake au kutambua makosa yake. Ni kitu kigumu sana, lakini ni kitu chepesi sana kuona makosa ya mtu mwingine, kuona dhambi ya mtu mwingine. Na ndio maana Yesu akawa anajaribu kuwasaidia Mafarisayo, na leo anatusaidia sisi. Anasema, inakuwaje wewe unakitazama kibanzi kwenye jicho la ndugu yako, kwenye ile Luka sura ya 4 mstari wa Luka sura ya 6 mstari wa 41 mpaka 42. Inakuwaje unakitazama kibanzi kwenye jicho la ndugu yako wakati umeacha boriti ndani yako, alafu unamwambia ndugu yako naomba nikutoe iko kibanzi, unataka kumtoa wakati kuna boriti ndani yako hujaishughulikia. Yesu anasema mnafiki wewe, kwanza shughulika na boriti iliyo ndani yako ili ujenge uhalali wa kuweza pia sasa kushughulika na kibanzi ambacho kiko kwa ndugu yako. Maana yake inatuambia kwanza kwamba anzeni kujiangalia na kujikagua ninyi kwa kila mnaloliona kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kila unaloliona kabla hujalizungumza, rudi kwako, anza kujikagua. Inawezekana tatizo lile lile alilonalo yule ndio ulilonalo wewe. Ndio maana unakumbuka lile somo letu lilikuwa linasema nini? Funga mdomo wako. Alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Bwana asifiwe sana. Na nikakueleza kidogo pale Yesu anasema kwamba Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Nikakuuliza jana, unafikiri wale waliokuwa wanamgongomea Yesu walikuwa hawajui wanalolitenda? Walikuwa wanafahamu wanachokitenda, lakini kwa nini Yesu anasema kwamba Baba uwasamehe kwa sababu hawajui? Maana yake kulikuwa na kaufahamu kamefungwa. Walikuwa hawajui madhara ya kile wanachokifanya, lakini pia walikuwa hawajui wanamfanyia nani.
Yesu anasema laiti wangelijua kwamba wanamsulubisha Bwana wa uzima, wasingefanya hivi, wasingefanya. Nikakueleza jana, nikakwambia ndugu zake na Yusufu, kama wangejua Yusufu atakuja kuwa mfalme, atakuja kuwa waziri mkuu, wasingemfanyia waliomfanyia. Lakini uovu ule wote mpaka kutaka kumuua ni kwa sababu walikuwa hawajui wanamtendea nani na hawajui madhara ya dhambi yao. Ndio maana Yusufu alipokuwa waziri mkuu, wanakuja sasa namna hii, wanaanza kutetemeka. Nini kinachowatetemesha? Ni kwa sababu hawakuwa wamejua kwamba ubaya ule wanamfanyia nani. Ndio maana Biblia inasema yale mnayotaka wengine wawatendee ninyi, watendeeni na wao hayo hayo. Kama wewe hupendi kutendewa ubaya, kwa nini unamtendea mwingine? Kama wewe hupendi kusengenywa, kwa nini unamsengenya mwingine? Kama wewe hupendi kuchukiwa, kwa nini unamchukia mwingine? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa nikakueleza pia kwenye ile Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Nikakwambia kama kuna kitu ambacho kinapinga na kinaondoa mafanikio ni dhambi. Na wanadamu tuna hulka ya kuficha dhambi. Mithali 28, tuna hulka ya kuficha dhambi. Lakini kwa sababu Mungu anapenda kufanikiwa kwetu, siku zote anaiweka dhambi hadharani. Siku zote anaiweka dhambi, hata ungeficha namna gani, kwa sababu Mungu ni Mungu anayependa kufanikiwa kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako ya usichana, ya ujana, ya utumishi. Kwa hiyo atahakikisha ameifunua namna hii. Ndio maana anasema hakuna kitakachofanyika gizani kisije nuruni. Hakuna. It's a matter of time. It's a matter of time. Kwa sababu anajua kabisa dhambi inaondoa kufanikiwa, inazuia mafanikio. Kama unabisha, wewe nenda kaangalie kwenye Yoshua sura ya 7. Ukiangalia sura ya 5 na sura ya 4 walikuwa na sura ya 6 pale walikuwa wameipiga Yeriko vibaya sana. Wameipiga Yeriko vibaya sana. Wanakwenda sura ya 7 wanakutana na mji unaoitwa mji wa Ai. Kalikuwa kamji kadogo tu. Watu wake Joshua akamwambia, usipoteze nguvu kazi kupeleka majeshi, kale kamji kadogo tunakapiga tu. Lakini walikwenda namna hii, walipigwa hujawahi kuona, walipigwa vibaya sana. Walivyorudi ikabidi waanze kutafakari. Joshua na kundi lake wanajiuliza, Mungu, imekuwaje? Mbona umeacha tumewapa visogo adui zetu? Mbona tumewakimbia adui zetu? Mungu akamwambia, kuna dhambi katikati yenu hamjaishughulikia. Wakajiuliza, unajua, wakajiuliza, kila mtu ameficha, kila mtu ameficha. Yani unajua kama tulivyokuaga watoto, ukishaiba sukari namna hii umebugia, alafu unafuta namna hii. Unafuta namna hii ili mtu asijue kwamba ulikula hiyo sukari, mama asielewe. Kwa hiyo wakafanya dhambi, alafu kila mtu amekausha. Unajua kule kwenye hema kila mtu anaimba tu haleluya, kila mtu anaye haleluya, yani kila mtu kajikausha, utafikiri wote ni watakatifu. Mungu akaambia hakuna. Joshua, hapa kuna watu hawajakaa vizuri. Pitisha ukoo kwa ukoo, pitisha familia kwa familia, pitisha nyumba kwa nyumba, pitisha mtu kwa mtu, pitisha, pitisha, wapite kwenye madhabahu yangu, lazima atakamatwa mtu. Unajua walianza wakapita, walianza wakapita mpaka Akan akaja akakamatwa. Alivyokamatwa ndio sasa anasema nimefanya dhambi kwa Bwana. Mpaka ameshikwa ndio anasema kwamba nimefanya dhambi kwa Bwana, maana alikuwa amechukua vitu vitakatifu vya Bwana akawa amefanya vya kwake, na Mungu hakuwapa hayo maagizo.
Kwa hiyo ile dhambi ilifanya mkutano mzima usiweze kuendelea mbele na safari yao. Kwa hiyo wakawa wanapiga mark time pale pale kwa sababu dhambi ya mtu mmoja. Ndio maana tunaposema afichaye dhambi hawezi kufanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, kwa sababu dhambi inapinga mafanikio. Kwa hiyo hawakuweza kuendelea mbele, hawakuweza kustawi kwa sababu katikati yao kulikuwa na dhambi. Na kama unabisha, we angalia hata kwenye nchi yetu hii. Nena, angalia hata kwenye nchi yetu. Watu wakati walikuwa wanaficha dhambi kwenye serikali na kila mahali, taifa lilikuwa haliendelei. Lilikuwa limekaa hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu watu wameficha dhambi kwenye taifa la Tanzania. Wamekaa kule serikalini, wanakula rushwa, wanaingia mikataba mibovu, wanafunika kule. Dhambi ikawa imelifanya taifa halisongi mbele. Lakini angalia sasa hivi, unajua, angalia sasa hivi kwamba dhambi inafunuliwa namna hii. Wenye mamlaka wanasema tumepigwa sana, tumeibiwa sana, ni uchafu mwingi umefanyika sana. Unajua kila kitu kinawekwa namna hii. Angalia taifa linavyosonga mbele. Angalia taifa linavyokimbia, kwa sababu dhambi imewekwa hadharani namna hii. Unapewa madaraka, ukivuruga cha kuvuruga, ukifanya dhambi pale unaondolewa, kwa sababu dhambi imekuwa exposed. Na kwa sababu hiyo taifa linasonga mbele. Mimi nataka kukuambia namna hii, dhambi inaondoa mafanikio kwenye kanisa, dhambi inaondoa mafanikio kwenye familia, dhambi inaondoa mafanikio kwenye taifa. Anasema afichaye dhambi zake huyo hatafanikiwa. Taifa linaloficha dhambi halitafanikiwa. Nataka niwaambie Watanzania, lazima tuwe na utamaduni wa kufichua dhambi. Tusipofichua dhambi, taifa letu haliwezi kuendelea. Viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali ambao tumewapa dhamana wa kuliongoza taifa hili, wasikumbatie dhambi, wasifiche maovu. Unajua kama ni mikataba mibovu waweke hadharani, tuwawajibishe wale waliohusika. Kama watu waliokula pesa za serikali tuwaweke hadharani, tuwawajibishe. Neno la Bwana litasimama kuwa imara daima, kwamba tukiziungama dhambi zetu tutapata rehema na nchi yetu itasonga mbele. Sasa wewe ficha dhambi tu kwenye hiyo familia uone, hata ungekuwa vipi, nakwambia, hata ungekuwa na hela namna gani, hata ungekuwa na cheo namna gani, ficha hiyo dhambi. Kanuni ya Mungu inabaki pale pale, neno la Mungu linabaki pale pale, kwamba anayeficha dhambi hawezi kufanikiwa. Aidha baba ameficha au mama ameficha au watoto wameficha, uko ndani. Ndio maana Ayubu alikuwa kila akienda mbele za Bwana anatoa sadaka, anatubu kwa ajili yake na watoto wake. Anasema inawezekana watoto hawa wametenda dhambi huko na mimi sijui. Bwana unihurumie mimi na watoto wangu. Alikuwa anaelewa mambo haya. Haipo dhambi ambayo utaificha Mungu asiifichue. Na Mungu anapoifichua ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa kufanikiwa, ni Mungu wa mafanikio. Ndio maana hata kwa watumishi wake anapofichua dhambi za watumishi, sio kwamba anawachukia, sio kwamba anataka kuwaaibisha, hakuna. Anataka mafanikio ya huduma, anataka mafanikio ya kazi yake, anataka mafanikio ya kazi aliyowakabidhi. Ndio maana aliexpose dhambi ya Daudi, sio kwa sababu alikuwa anamchukia, hapana. Alikuwa anataka Daudi afanikiwe kwenye ufalme ule, kiti chake kiweze kuwa imara. Kiti chako kiweze kuwa imara kama wewe mtawala umekaa na uovu. Ndio maana uwe askofu, uwe mchungaji, oh, Mungu anakuangalia sana. Unajua kila unapokanyaga Mungu anakuangalia, kila unapokwenda Mungu anakuangalia. Kuna makanisa hayasogei mbele kwa sababu watu wameshindwa kuexpose dhambi, wameshindwa kushughulikia maovu. Najua wamekumbatia, wanajua watu ni walevi lakini wameshikilia, wanajua wachungaji wao ni walevi lakini hawasemi chochote. Mimi nakwambia hatuwezi kusogea kwa namna hiyo, haiwezekani. Lazima ulevi tuuite ulevi na tuseme hiyo haikubaliki. Lazima ukahaba tuite ukahaba, tuseme huo haukubaliki. Lazima chuki tuite chuki, tuseme hiyo haikubaliki. Lazima tukae sawa mbele za Bwana, maana Biblia inasema hatukuitiwa uchafu, tumeitiwa utakatifu. Unajua huo ndio mwito wetu kwa Bwana. Glory be to God. Hakuna utakatifu, hatuwezi kusogea, haiwezekani.
Wewe angalia, kwani nini kinachovuruga mahusiano na kila kitu kwenye dunia? Nini kitu gani kama sio dhambi? Ni dhambi. Unashangaa huyu mwanaume mwanamke, mbona tulikuwa tunapendana, tumeanza vizuri, lakini tafuta, fanya utafiti wako, hakuna chochote zaidi ya dhambi. Inaondoa kufanikiwa kwenu. Na tulisema mafanikio maana yake ni matokeo bora ya kitu chochote kile. Kwa hiyo kunakuwa hakuna matokeo bora kwenye mahusiano yenu, hakuna matokeo bora kwenye huduma yenu, hakuna matokeo bora kwenye taifa lenu. Hayapo matokeo bora. Na kama hakuna matokeo bora, furaha inaondoka, amani inaondoka, ule umoja unaondoka, ushirikiano unaondoka, mtafanikiwa vipi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Ndio maana Daudi akasema ile Zaburi 139 mstari wa 23 na wa 24. Daudi anazidi kulia na kumwambia Mungu, anamwambia, "E Bwana, unichunguze ujue moyo wangu." Sio moyo wa mtu mwingine, anasema moyo wangu, nijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto moyoni mwangu, e Bwana, ukaniongoze katika njia za milele. Daudi alitambua kuwa uwezo wake wa kujua njia ziletazo majuto ni mdogo. Hana uwezo wa kufahamu dhambi yake na uovu wake na uwezo wa kuona njia zinazomwangamiza. Uwezo wake ni mdogo. Uwezo wake wa kutambua njia zake kwamba zinaweza kuharibu familia yake, kuharibu huduma yake, kuharibu, uwezo wake ni mdogo. Na alitambua kwamba hana uwezo wa kujua moyo wake. Akajua kwamba ni Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kuchunguza moyo wake. Ndio maana anamwambia, "E Bwana, unichunguze moyo wangu, nijaribu uone kama iko njia iletayo majuto moyoni mwangu." Kwa sababu moyo unaweza ukaua ndoa, moyo unaweza ukaua huduma, moyo unaweza ukaua maisha yako, moyo unaweza ukakuangamiza moyo. Na Daudi anajua kwamba hana uwezo wa kuchunguza moyo wake. Nani ana huo uwezo? Ni Mungu mwenyewe peke yake. Ndio maana nikishindilia hapo, fungua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17. Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10 nasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ningekuwa mimi kwenye Biblia yako ningepigia mstari neno. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana asifiwe sana. Anaeleza wazi hapa mtumishi wa Mungu Yeremia kwamba moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa unaoleta mauti, unaleta mauti moyo. Nani anayeweza kuuchunguza na kuujua? Nani? Hayupo, hayupo. Lakini Mungu anasema mimi Bwana nachunguza moyo na kujaribu viuno na kumpa kila mtu kiasi cha matendo yake, kumpa kila mtu kiasi cha matunda anayostahili. Ndio maana Daudi alipojua hivyo akasema, "Ee Bwana, unichunguze ujue moyo wangu, nijaribu uyajue mawazo yangu." Maana alijua hayupo mtu anayeweza kuuchunguza moyo wake akaujua isipokuwa Mungu aliye hai. Na ndio maana hata kwenye Mithali 23 mstari wa 26 Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako, kwa sababu wewe hauwezi huo moyo. Huo moyo utakupeleka mahali patakuangamiza, utakupeleka mahali pabaya. Unajua, nipe huo moyo wako, nikabidhi huo moyo wako. Mithali 23:26, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Nataka kukuuliza jioni ya leo, moyo wako umemkabidhi Nani? Inawezekana umeushikilia mwenyewe, inawezekana moyo wako umeweka kwenye dini yako, inawezekana moyo wako umeweka mahali pengine popote, lakini mimi nakupa shauri jioni ya leo, kwa usalama wa ndoa yako, kwa usalama wa ujana wako, kwa usalama wa huduma yako, moyo wako mkabidhi Mungu aliye hai, maana yeye ndio ana uwezo wa kujua njia zinazoleta mauti ndani yako na kukwambia, mwanangu, unapotea, geuka. Ukimsikia Bwana unageuka, unatubu dhambi zako, unajisafisha, unaenda mbele. Vinginevyo huwezi kutoboa, maana dhambi inaondoa mafanikio, dhambi inapinga kufanikiwa kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema ukiangalia kwenye hiyo Zaburi ile pale ya 51 ambayo tumeisoma, ukiangalia mstari ule wa 6 anasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Wapendezwa na kweli iliyo wapi? Iliyo moyoni. Na mstari wa 10 anasema, ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Daudi anajua sasa kwamba mambo ya nje Mungu hayampi shida, wala hana time nayo. Unaweza nje ukawa mnafiki kabisa, na mambo yote unajidai, kumbe ndani kumeoza. Kwa hiyo Daudi anajua, anamwambia Bwana, wewe usumbuki na mambo ya nje, kwa sababu wanaojifanya kwa nje wako wengi tu, wako wengi. Hatajifanya anasema kwenye sehemu nyingine, anasema wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Anajifanya ni mchungaji, lakini kumbe sio. Anajifanya ni Mkristo aliyeokoka, kumbe sio. Daudi anasema wewe Mungu unapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Maana yake ukiangalia moyo namna hii uone ile kweli, moyo ulivyo mnyofu. Sio nje, unajua nje kila mtu anaweza kudanganya, nje kila mtu anaweza kujifanya, hakuna shida. Lakini anamwambia wewe Bwana, unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Ndio maana anasema kwenye Mwanzo ile Samuel. Kwenye Samuel anamwambia wakati anamuita anamwambia Samuel akampake mafuta Daudi. Anamwambia wewe au wanadamu wao wanaangalia nje, lakini mimi Mungu mimi naangalia moyo. Naangalia moyo. Kwa hiyo hata ukiwadanganya watu huku nje, shauri yako, lakini mimi Mungu sisumbuki, unajua na mambo yako ya nje. Hata ungejifanya msafi, mimi naangalia moyo wako, naangalia nia yako, naangalia attitude yako huku ndani. Daudi anasema wewe Mungu unapendezwa na kweli iliyomo moyoni, sio kweli iliyoko hapa hapa. Anasema kweli iliyoko moyoni. Na si unajua hapa hakuna mtu anayeweza kuona moyo wa mtu hapa, hayupo. Tutasikia maneno yako, tutakuangalia kwa nje, tutasema jamani, yule mtakatifu kweli yule, akihubiri yule, akifundisha, we Mungu akufunulie moyo wako uone. Mungu anapendezwa na kweli iliyoko moyoni, sio vinginevyo. Ndio maana anasema kwenye Mathayo sura ya 17 ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 8, anasema Isaya alitabiri vyema kwamba ninyi ni wanafiki, mnaniheshimu kwa midomo. Hebu tusome pale, napenda maandiko haya. Mathayo sura ile ya 15, Mathayo sura ile ya 15 na mstari ule wa 7 mpaka wa 8, anasema hivi, anasema enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mioyo yao iko mbali nami, lakini wananiabudu kwa midomo yao, wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao. Anachotaka Mungu kwako kwanza ni moyo wako. Bwana asifiwe Sana. Hataki mdomo wako kwanza, hataki akili yako kwanza, hataki, anataka kwanza moyo wako. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mstari wa 8 anasema nao waniabudu bure. Mstari wa 9, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanafundisha mafundisho lakini sio maagizo ya Mungu, ni maagizo ya wanadamu, na ndio maana yanawatengenezea unafiki. Unajua, kwa nje wanakuwa wazuri, lakini ndani wameharibika. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho wanayofundishwa sio ya kimungu, ni maagizo ya wanadamu. Lakini Mungu anataka, unajua, tufundishe neno lake. Neno lake ndio linalochagua mioyo yetu, linatuweka hadharani namna hii. Ukisikia unasema Mungu umeniona, Mungu linakuchambua, unajua linakuchambua ndani nje, nje ndani. Kwa hiyo unakaa vizuri. Lakini neno la wanadamu, neno la dini yako linakutengeneza unakuwa Mkristo fake, kwa sababu ni maagizo ya wanadamu. Kataa maagizo ya wanadamu, angalia neno la Mungu linasemaje kwa habari yako. Hata lingekuwa gumu namna gani. Biblia inasema sheria za Bwana sio nzito, unajua, sio nzito, sio nzito. Watu hawaivi kwenye Ukristo. Watu hawakai vizuri kwenye Ukristo kwa sababu mafundisho tunayowafundisha yanakuwa ni maagizo ya wanadamu. Mambo tu waliotengeneza wanadamu, lakini sio neno la Mungu. Tunalionea haya neno la Mungu. Mimi nakwambia wakati umefika nyumbani mwa Bwana, unajua kuangalia kweli ya Mungu kuliko kitu kingine kiwacho chochote, unajua. Na wakati umepita wa kusema mimi sijui dini yangu ni dini fulani, mimi sijui dhehebu langu. Tunataka kanisa linalohubiri Biblia, unajua, sio jina kubwa. Majina hayawezi kutupeleka mahali popote. Tunataka kanisa linalohubiri kweli ya Mungu, maana kweli ya Mungu ndio inayoweza kukufungua kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo. Maana kama ni ukubwa wa majina ya makanisa tumekuwa nayo tangu miaka 2000 iliyopita, tangu miaka 2000 iliyopita, lakini mambo ni yale yale. Ndio maana Mungu anainua, unajua, kizazi kipya, anainua kizazi ambacho kitalihubiri neno lake, unajua, bila kumwogopa askofu awaye yoyote, bila kumwogopa mtume awaye yoyote, bila kumwogopa mchungaji awaye yoyote. Unajua Mungu akisema hubiri hiki, unahubiri kama lilivyo. Unajua akisema ita ulevi dhambi, dhambi utaita dhambi, hauwezi kubadilisha kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Maana tumeitwa nyakati kama hizi kuliandaa kanisa. Wakati umefika, Yesu karibu anarudi. Tumeitwa kuliandaa kanisa, kumwandaa bibi harusi ili Yesu akija achukue bibi harusi aliye msafi. Niambie, ni mwanaume gani anaweza kuchukua bibi harusi aliye mchafu? Akijua tu na mwanaume mwingine, unafikiri hiyo ndoa itaendelea? Yaani mmeshaanza mambo ya uchumba na kila kitu hivyo hivyo, akajua una mwanaume mwingine, hiyo ndoa itaendelea? Ndivyo alivyo Yesu. Najua ametuita tumuandalie bibi harusi, tuliandae kanisa lake, na ndio maana hatulali usiku na mchana. Tunamwambia Yesu, unatakaje watu wako? Yesu, nipe kitu kwa ajili ya watu wako. Tumepewa huduma ya kuliandaa kanisa la Kristo, maana Bwana yuko karibu kuja kuchukua watu wake. Glory be to God. Ndio maana anasema aliye mchafu na azidi kufanya uchafu, na anayejitakasa aendelee kujitakasa. Unajua, Jesus. Maana yake kama wewe mlevi, endelea na ulevi wako kama unataka. Kama wewe ni kahaba, endelea na ukahaba. Lakini aliye mtakatifu, mimi nakwambia ng'ang'ana na utakatifu wako, maana saa tusiozani, mwana wa Adamu anakuja kuchukua bibi harusi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zaburi ile 51 ukiangalia ule mstari wa 17 na wa 16 pale anasema, ngoja turudi pale Zaburi ile ya 51, Bwana Daudi, mstari ule wa 16 na wa 17 anasema, maana hupendezwi na dhabihu au ningetoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Jesus. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliopondeka.
Moyo uliovunjika na roho iliyopondeka Mungu hawezi kuudharau. Kiingereza anasema a broken and a contrite heart. Anapozungumzia kupondeka, anazungumzia hali ya mtu kujiona kwamba yeye ni mtupu ndani yake, anahitaji kujazwa na Mungu, anahitaji kupewa maarifa na Mungu. Moyo wake umevunjika kwamba Mungu, mimi siwezi kumpenda mke wangu usiponifundisha, siwezi kumheshimu mume wangu usiponifundisha, siwezi kufanya kazi yako usiponipa nguvu zako, siwezi kukutolea vizuri usipogusa moyo wangu. Yaani ni moyo uliopondeka, moyo uliopondeka unaonyenyekea mbele za Bwana, huo Mungu anasema hata udharau. Hali yako ya ndani lazima ipondeke, lazima usikie kumhitaji Mungu, lazima usikie kujutia dhambi zako, lazima usikie shauku ya kutaka kubadilika na kuishi maisha matakatifu. Yohana alikerwa sana, anahubiri namna hii, watu wanakuja wanatubu, watu wanakuja wanatubu, lakini hawabadiliki. Wanakuja wanatubu, lakini maisha yao ni vile vile. Unajua, akasema pale kwenye Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12, anasema zaeni matunda yapasayo toba. Maana yake kama mmekuja mnatubu, lazima tuone matunda ya hiyo toba yenu. Lazima tuone badiliko la maisha kwenye ndoa zenu. Lazima tuone badiliko la maisha kwenye ujana wenu. Lazima tuone badiliko la maisha kwenye utumishi wako. Unajua, haiwezekani useme umetubu alafu hatuoni matunda yanayopatana na kutubu kwako. Haiwezekani. Unajua, Yohana anawaambia, ni nani aliyewaonya muikimbie hasira ya Mungu aliye hai? Shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina, unajua, tayari kukata mti usiokuwa na matunda. Anawaambia basi zaeni matunda yapasayo toba. Oh, kama kuna kitu kilichokosekana kwenye kanisa la sasa ni matunda yanayopatana na toba. Watu wako ndani ya kanisa wanasema wametubu, lakini kaangalia maisha yao, hakuna matunda yanayopatana na toba yao kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna badiliko la maisha. Unajua, mimi nakwambia tunajidanganya wenyewe. Kama tumetubu, lazima tuonekane tumezaa matunda yanayoendana na toba yetu, unajua. Lakini vinginevyo, afadhali tungeacha tusijiite watu tuliookoka. Nakwambia